Okay. Mtanisamehe leo wageni mlio malangoni mwetu nisameheni. Amen. Muda wangu umekwisha kuwa duni sana. Ni saa 5 sasa dakika 13. Niwaombe sasa tusimame. Bwana anawabariki sana. Chukua Biblia yako mara moja. Tusome kitabu cha Mwanzo 1. Mwanzo 1 1 hadi 3. Maandika sawa? Ni 1:1 hadi 13. Mwanzo 1:1 hadi 13. Alafu tutakwenda Mathayo 3:13 hadi 17. Mathayo hiyo. Alafu tutakwenda Ufunuo 22:17 mstari 1. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu wa Nabii Branham, ile nguzo ya moto, tuko mbele zako sahihi na muda huu tukijinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, ukatukweze kwa wakati wake. Baba, wakati tunakusubiri, shetani amekuwa akituonea na kutuletea shida njiani, lakini wewe ulituahidi hutatuacha, hutatupungukia. Tumeona mkono wako katikati ya maadui, ukinyooshwa mkono wako na kututoa kwenye shida zote ambazo ibilisi anazitega njiani. Tunasema asante, ndio uliyetuvusha miaka yote hiyo tangu tulipowasili tumboni mwa mama zetu. Ulinzi ulianza tangia wakati huo mpaka leo hii tuko hapa. Ni ulinzi na ni mkono wako. Ajali nyingi zimepita maishani mwetu, wengine wakaondoka, sisi tukabaki. Magonjwa mengi yamekuja, wengine wakaondoka, sisi tukabaki. Haikuwa ujanja wetu, haikuwa nguvu yetu, haikuwa hata imani yetu. Ni mkono wa Bwana, ni neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yetu, neema kuu ya ajabu. Hakika tumeona neema kuu. Zaidi ya hapo, hujatulinda tu bure, umetulinda kwa ajili ya ujumbe. Ukatulinda dhidi ya mafundisho mabaya, ukatulinda dhidi ya kila propaganda za siasa na nguvu za ibilisi za dunia hii, ukatulinda dhidi yake, ukapenyeza, ukautoa kifusi chote na utusitusi wote, giza lote na kila kitu na kila vurugu, ukaiondoa ikakaa pembeni kama bahari ya Shamu ilivyokaa pembeni, wana wa Israeli wakapita. Hatimaye tukapita, tukauona ujumbe wetu, tukasema huu ni ujumbe wa Bwana, huyu ni Mungu. Ndivyo tulivyo asubuhi ya leo. Mbele zetu kuna mwangaza mkuu ulioangaza maisha yetu. Tunaweza kuona barabara iliyonyoka na tunaweza kuona nyuma tulikopitia, tukaona mkono wa Bwana ulivyokuwa pamoja nasi. Mungu, kama sio wewe tusingefika hapa. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Miongoni mwetu ndugu zetu wengi wana shida, wako mastari wamelazwa, pamoja na mchungaji wetu Mwananziungu. Naomba wewe utahusika, pamoja na mjukuu wake utahusika, na wengine wote ambao wanaugulia, pamoja na Mama Tusumbe na wengine ambao hatungewataja moja baada ya mwingine, muda wetu usingetosha. Wote wote tunawaweka ndani ya damu ya Kristo, kwamba utawaokoa, utawaponya. Tunaomba nguzo ya moto iwatembelee hapo vitandani, iwahudumie kimaajabu. Sante Bwana. Asubuhi ya leo nimechukua Biblia yako takatifu na ujumbe, nami nimevifungua hapa kwa mimbara hii. Naomba utanitumia ipasavyo. Roho wa Bwana atakuja na afurike ndani yangu, kama vile Haruni alivyopakwa mafuta hata akadondoka chini. Acha nguvu ya Mungu inishukie hata idondoke chini. Wabarikie wote watakaosikia. Nitumie vile upendavyo na vile watoto wa Mungu wameniombea. Naomba kwa utukufu na kwa heshima jina lako, naomba itendeke. Huduma itendeke asubuhi ya leo. Wenye dhambi waokolewe, wagonjwa waponywe, wenye shida zitatuliwe, wenye maswali yajibiwe.
Wewe ni Mungu, hujawahi kutupungukia wala hutatupungukia. Katika jina la Yesu Kristo, mwishoni mwa ibada tutakurudishia sifa na shukrani. Naomba uzipokee Baba, tunapokualika kwa heshima katika jina la Yesu Kristo. Libariki neno lako, amen. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ni Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:1 hadi mstari wa 13. Maandiko nayasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia, lakini usahihi ikatembea juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza kaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche hadi 13, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kitabu cha Mathayo 3, Mathayo 3 ule mstari wa 15 hadi wa 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, ikaja juu yake. Na sorry. 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Tumalizie Ufunuo. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ufunuo 22:17. Ufunuo 22:17. Na Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure. Mungu, tunakushukuru kwa neno lako kusomwa. Mungu, libariki neno lako, bariki ibada hii, bariki mhubiri, bariki wasikizi. Tunakabidhi yote kwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Ketini. Nimeona moyoni mwangu bado ujumbe huu haujanitoka. Nilihubiri siku ya Alhamisi, lakini nataka tena tuwe nao kwa kirindi zaidi ujumbe tuliokuwa nao Alhamisi. Ujumbe wangu, kichwa changu ni ujumbe wa mtoni, ujumbe wa majini. Amen. Ujumbe wa kwenye maji. Mungu nawabariki sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Ujumbe wa mtoni.
Ndio nimevuviwa nao wiki nzima. Mhubiri anakuwa hivyo, kuna kitu kinamchukua hata kitaka atoke ni pale pale muda wote mpaka Mungu atakapomalizana naye, kitoka lete kingine. Basi ukikutana nami nitakwambia tu ujumbe wa mtoni. Wiki nzima hii yote ni ujumbe wa mtoni. Tangu siku ya kwanza na hata Alhamisi nilikuwa na ujumbe wa mtoni, na leo niko na ujumbe wa mtoni. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mko tayari kwa ajili ya ujumbe wa mtoni? Ujumbe wa kwenye maji? Amen. Unaanzia hapo ujumbe. Amen. Bwana nawabariki sana. Tuanze na andiko hilo hilo tulilosoma la Yohana, Mathayo 3, ambapo Yesu anamwambia kubali hivi sasa kuitimiza haki yote. Imetupasa kuitimiza haki yote ya kiungu. Okay. Ni kwenye ujumbe wa juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji. Niliona ni vizuri ukae kwenye, uingie tu kwenye YouTube huu ujumbe, alafu tushare baraka pamoja na wapendwa wale wanaoniamini kwa huduma hii, na Mungu awabariki popote watakaposikia. Naomba ujumbe huu uwe baraka kwao kama ambavyo utakuwa baraka kwetu asubuhi ya leo. Amen. Juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji, 108, tutaanzia aya hiyo mpaka 114. Ni wa mwaka 65 mwezi wa 11 tarehe 28 jioni. Anasema nabii Yohana akainua macho yake juu. Naam, yeye ni nini? Nabii. Nalo neno ndilo hili. Neno likaja moja kwa moja kwa huyo nabii, likaingia majini. Haleluya. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo hapo ndiye huyo. Yesu hakusema neno kamwe, akaingia moja kwa moja majini. Nami naweza kuona pale akisimama majini. Naweza waza kuhusu mchezo wa kuigiza. Watu wawili walio wakuu sana waliowahi kuja duniani, Mungu neno na nabii wake. Haleluya. Mnampenda? Neno likamwendea nabii majini. Amina. Siku zote neno litamwendea nabii kila wakati. Amen. Mungu hakosi kuwa na nabii nchini, na kila wakati neno likija duniani litamwendea nabii. Haliendei kanisa, haliendei huduma nyingine yoyote, inamwendea nabii wa kizazi. Alafu nabii wa kizazi ndiye analitangaza hilo neno. Yeye ndiye mtambulishi wa hilo neno la saa hiyo. Yeye ndiye mtambulishi wa neno la ahadi la wakati huo. Amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye anadhihirisha nuru, anaoiwasha taa kwa wakati huo. Amina. Nabii wa kizazi. Amina. Mwanga ukishakuja, yeye ndiye anaumulika kwa watu. Yeye anarudisha mwanga. Amen. Anaurudisha mwanga kwa watu. Lile jua la haki likimwangazia, naye ni kama kioo, na anachukua huo mwanga na kurudisha kwa wahusika. Ameni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ameni. Neno likamjia nabii. Kumbuka Yohana ni nabii wa kwanza, ndio wa mwanzo kuja kwa kwanza kwa Kristo, kumtambulisha Kristo, mtangulizi wa kwanza. Na tumeahidiwa Kristo anapokuja mara ya pili itabidi roho ya Elia ije tena. Amen. Ile iliyokuwa ndani ya Yohana. Kwa lugha nyingine, huduma ya Yohana inabidi irudi tena, imtambulishe kwa mataifa. Alimtambulisha kwa Wayahudi, atamtambulisha tena kwa mataifa. Amina. Imeahidiwa Malaki 3 na Malaki 4. Malaki 3 ni kuja kwa kwanza kwa Kristo, Malaki 4 ni kuja kwa pili kwa Kristo. Na ikasema huduma yake itakuwa kuja kwa kwanza atageuza mioyo ya baba ielekee watoto wao, na kuja kwa pili itabidi ageuze na watoto mioyo yao ielekee baba zao. Amen. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ni ahadi iko waziwazi kwenye maandiko. Aliyekusudia uzima wa milele ataliona wazi wazi, ataliona sawa sawa tu kama mnavyoniona nimesimama hapa. Bwana natujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Kama asubuhi, haleluya, ya wakati, amen, neno lilimjia nabii mtoni kwenye maji, wakati wa jioni huduma hiyo ikijirudia, neno itabidi liende mtoni. Haleluya. Neno itabidi liende nalo mtoni. Litaanza naye mtoni kama ilivyoanza kwa Yohana mtoni. Na itabidi kuwe ni tangazo la wazi wazi.
Na sauti ilisikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu nayependezwa naye. Ilibidi sauti iongee kutoka mbinguni, na kama atakuja tena hiyo roho ya Elia wakati wa jioni kutangulia kuja kwa pili kwa Kristo, itabidi sauti itoke mbinguni tena iongee. Amen. Mungu nawabariki. Mko tayari? Nabii anaeleza ilivyotokea jioni sasa. Ujumbe wa kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Aya ya 122. Na wengi wenu ninyi watu hapa asubuhi ya leo, wakati na Bwana hubiri ujumbe huo, kuna watu walikuwa wako hapo wanasikiza. Mngali mnaishi hata mpaka hapa, mngali mnaishi hapa leo. Alipotokea hapa chini mtoni katika mfano wa nguzo ya moto na kusimama pale na kunena, akasema kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kama mtangulizi wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, vivyo hivyo ujumbe wako utatangulia kuja mara ya pili. Haleluya! Ilitangaza wazi wazi. Tunarudi kwenye ujumbe wa juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji, aya ya 109. Na Bwana asema, tazama neno limekwisha kuja kwa nabii katika wakati huu wa neema. Tena neno limekuja kwa nabii katika wakati huu, sio wakati ule, wakati huu wa neema. Imekuja wakati huu wa neema majini. Na basi, aha, nilifikiri mngeipata. Aha, majini. Ufunuo wa kwanza wa neno ulikuwa majini. Haleluya. Ufunuo wa kwanza wa neno ulikuwa majini kule kwa Yohana Mbatizaji. Sasa mwaona ambapo bibi harusi alipoanzia ujumbe wa nuru ya jioni majini. Lile neno la kweli lisilochanganyikana na kanuni za imani, bali limekuja kwa nabii majini, kwa maji. Leo hii, na Bwana anazungumzia leo hii, neno lisilochanganyikana na kanuni za imani wakati wa jioni limekuja kwa nabii. Amina. Ujumbe wa nuru za jioni, bibi harusi anaanza. Haleluya. Bibi harusi anaanzia hapo hapo ambapo Mungu ameshuka tena akijitangaza yeye amemjia nabii tena majini kwenye mto Ohio wakati wa mbatizo wa 17. Haleluya. Nuru hiyo ikatoka juu mbinguni, iko na umbo la nyota, hiyo nguzo ya moto ikawa inachora angani mpaka moshi unabaki njiani. Haleluya. Na Bwana anasema nilikuwa nimeshaiona muda mrefu, lakini singesema. Ilibidi Mungu amtangaze Branham yeye. Na Mungu alipokuja akasimama juu yake, na watu wengine wakaanza na kuzimia, na ishara hii ikatokea na ikanena na ikazungumza kwa sauti ya kibinadamu. Na akasema hiyo sio kwa ajili yangu, hiyo ni kwa ajili yenu. Yaani mimi naifahamu. Kwa hiyo ni nyinyi Mungu anawajulisha kwamba hiki kitu ni nini. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Ujumbe wa mtoni. Tuko na ujumbe wa mtoni. Nimeshika ujumbe wa mtoni. Nahubiri leo asubuhi ujumbe wa mtoni. Ni message, ni ujumbe uliomjia Branham mtoni. Kwa nina ujumbe wa mtoni. Jumbe zote hizi za Branham, haleluya, ni ujumbe wa mtoni. Ilianzia Ohio ilipotangaza ujumbe wako, ujumbe wako haleluya. Mwaka 33, hiyo ilikuwa mwaka 33, akaambiwa ujumbe wako utatangulia kuja kwa pili kwa Kristo. Na ujumbe ukaanza kurekodiwa mwaka 47, lakini 33 agizo, ujumbe huu utakaohubiri utatangulia kuja kwa pili kwa Kristo. Nasi tuna ujumbe wa mtoni, agizo la Bwana mwenyewe, agizo la nguzo ya moto ilisema ujumbe wa Branham ungetangulia kuja kwa pili kwa Kristo. Na kama tu vile ilivyokuwa kwa Yohana Mbatizaji, kabla hajaondoka ilibidi Bwana aje ili Yohana amtambulishe. Ndivyo ilivyokuja kwa pili, kabla Branham hajaondoka ilibidi Bwana aje ili Branham amtambulishe. Oh, haleluya.
Na ujumbe wa Branham ni wa kumtambulisha Bwana Yesu. Na Yesu amekuja, Branham akamtambulisha kwetu. Na tumemjua Bwana tunayemtumikia, Bwana tunayemwamini. Huduma yenyewe ya Branham ni ya kumtambulisha Bwana Yesu Kristo. Akasema huko nje naombea wagonjwa, huko nje naombea wagonjwa, lakini sio kusudi la ujumbe kwamba nimetumwa kuombea wagonjwa. Wanaombea wagonjwa wako wengi, kila mwaminio hiyo ni huduma yake. Lakini kile Mungu amenituma ni kuwadhihirishia huyu mwanaume Bwana Yesu Kristo, ni kuwatambulisha Yesu mwenyewe. Huduma yenyewe aliyokuwa nayo ni Yesu akijitambulisha. Yesu akiwa pale pale na akajitambulisha kupitia mwili wa mwana wa Adam. Amina. Yule mwana wa Adam akajifunua ndani ya mwana wa Adam. Ni mwana wa Adam ndani ya mwana wa Adam. Mwana wa Adam ni nabii, lakini yule mwana wa Adam ni Yesu Kristo. Kwa yule mwana wa Adam akajitambulisha ndani ya mwana wa Adam. Tukamwona Yesu ndani ya nabii, nabii ndani ya nabii, nabii mkuu ndani ya nabii. Tuna nabii na zaidi ya nabii. Yohana alimtambulisha wakiwa na miili mbalimbali, akasema huyo hapo. Lakini kizazi hiki anamtambulisha kwenye mwili huo huo, huo huo, hapo hapo. Manabii wa kale walisema atakuja, walikuwa wanaonyesha kwa mbali atakuja. Yohana akaja akasema huyu, tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Branham akasema Melkizedek, huyu Melkizedek ni nani? Akasema Mungu mkuu akifunuliwa mbele zenu. Amen. Akasema vipi Yesu angekujia amevaa koti langu hili aloninunulia na kutendea alivyokutendea, ungeamini ni yeye? Amejifunua tena. Huduma yenyewe ni kumdhihirisha Bwana Yesu Kristo kwa bibi harusi wake. Amen. Yabidi huyo mshenga aje atambulishe watu wawili, atambulishe bwana harusi na bibi harusi. Ase sasa jamani, nimemaliza kazi, bakini nyinyi wenyewe. Hayo mazungumzo yanayowahusu, mimi nimemaliza kazi, nitaka tu niwakutanishe. Na Elieza ilibidi wakutanishe Rebeka na Isaka. Na leo Branham imebidi tukutanishe kupitia kuhubiriwa kwa neno. Ametukutanisha kiroho na tutakutana kidhahiri. Tukishanyakuliwa ataenda kutukutanisha kabisa. Lakini sasa hivi anakukutanisha kiroho. Unaposikia ujumbe huu ukafunuliwa kwako muungano usioonekana. Amen. Ni wakati jambo la kiroho linatendeka kupitia ujumbe wa Branham. Unamuona Yesu kwenye neno, unaungana naye kwa kujazwa na Roho wake. Muungano usioonekana. Neno likikubadilisha siku hadi siku. Hizi siri za kiungu zilizofunuliwa kiungu ndio zenye nguvu ya kubadilisha au kugeuza mioyo. Na unageuka moyo kwa kutoka kwenye mafundisho masharti na kanuni za imani kuamini ujumbe wa kweli ambao ni Yesu Kristo. Mungu nawabariki kwa wingi. Nampenda, tumpatie Bwana makofi ya sifa. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. 110, naendelea na ujumbe juu ya mbawa za huwa mweupe kama theluji. Tazama, ungewaza macho ya neno na macho ya nabii yakikutana majini. Lo, anasema jamani, hiyo imezidi sana kwangu. Ndiye huyo nabii amesimama pale, ndiye huyo neno amesimama pale, wakitazamana uso kwa uso. Naye nabii akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, mbona waja kwangu? Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, Yohana alisema. Yesu alisema, kubali hivi sasa. Hiyo ni kweli kabisa. Wewe unahitaji kubatizwa nami, ni sawa. Kumbuka, bali kumbuka Yohana, ukiwa nabii ndivyo itupasavyo, au ni wajibu wetu kama neno na nabii kutimiza kila neno. Aha, kwa kuwa Yohana, ufunuo ndio huu sasa, na bana sasa ufunuo ndio huu sasa. Yohana anajua Yohana, unajua mimi ni nani? Mimi ndimi ile sadaka. Na kulingana na neno la Mungu, sadaka inapaswa kuoshwa kabla haijatolewa kama sadaka. Sivyo? Neno deshi. Mwana kondoo alioshwa ndipo akatolewa kwa sadaka. Nami ndiye huyu mwana kondoo. Nami sina budi kuoshwa kabla sijatolewa kwa ulimwengu kwa ajili ya sadaka. Kubali hivi sasa Yohana, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kama neno na nabii pamoja kutimiza haki yote. Yohana ikabidi atii, kwa maana alikuwa anataka pingane na ujumbe wake wa kwanza. Alikuwa ameshaeleza, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, naye akiwa nabii. Hilo neno likamjia. Sasa kuja anataka apindue tena ujumbe. Naomba wewe ndio nibatize. Sasa we umetoka kunitangaza nini? Si mimi ni mwana kondoo. Si acha tutimize neno. Nabii na kondoo waga wanafanyana nini? Nabii anachukuaga kondoo anamuosha. Si unioshe? Ni kweli, kama ingekuwa sio hivyo ilikuwa nikubatize. Lakini ili tutimize haki yote, ahadi ya sasa hivi, mimi ni mwana kondoo, nioshe. Yohana akiwa nabii akafahamu, akamuosha. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen, amen. Tuko pamoja? Haleluya. Ujumbe wa kwanza wa maumbile unaoumba vitu duniani ulianzia kwenye maji. Haleluya. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Haleluya. Na Roho wa Bwana katembea juu ya vilindi vya maji. Haleluya. Vilindi vya maji vilifunika dunia, vilifunika mbingu na dunia, vilifunika mbingu na nchi, na vyote vilivyomo ndani vilikuwa vimefunikwa na maji. Ndipo Roho wa Bwana katamia juu kama kuku anavyoatamia vifaranga, akaanza kuita. Haleluya. Akaita nuru, nuru ikajitenga na giza. Aliita nuru akiwa wapi? Juu ya maji. Ujumbe wa kwanza ulianza wapi? Juu ya maji. Haleluya. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Tungesema mahubiri ya kwanza Mungu aliyoanza kuumba, alianza kuhubiri akiwa juu ya maji, akitembea juu ya maji. Niko na ujumbe wa maji, niko na ujumbe wa majini, ujumbe wa mtoni. Roho wa Bwana akatembea juu ya vilindi vya maji akasema iwe nuru, nuru ijitenge na giza. Siku ya kwanza hiyo, na nuru ikajitenga na giza. Akaita nuru mchana, giza kalita usiku. Siku ikapita, akaja, nataka anga lionekane. Sasa anga lote limefunikwa na maji. Kwa hiyo tena akiwa juu ya maji akasema maji na maji yajitenge ili anga lionekane, hapa pawazi paonekane. Maji yakapanda juu na maji mengine yakashuka chini, afu nafasi hii ikaonekana. Jina la Bwana barikiwe sana. Hiyo ni siku ya pili, katenganisha maji na maji. Siku ya tatu, haleluya, akaja hapa. Kuna kusudi, kuna kita na kiwinda, kuna kitu kwa kimefichwa kwenye hilo giza na kwenye hiyo mchafuko na kwenye, haleluya, na kwenye hayo maji kuna kitu kwa kimefichwa kule chini. Kwa ana sababu ya kufanya jambo hilo, na tutaiona baadaye hiyo sababu. Anafuatilia kitu fulani. Kwa nini aseme nuru jitenge kwenye giza? Anataka afanye nini? Kwa nini aseme maji na maji yajitenge? Anatafuta nini? Sasa aliposema maji na maji yajitenge, yakajitenga, lakini bado maji yamejaa dunia nzima. Amen. Akasema maji yaliyo chini ya anga na yajikusanye mahali pamoja ili pakavu paone. Amen. Bwana nabariki sana. Na maji yakatii amri ya Mungu, maumbile yakatii amri ya Mungu. Yote aliyanena wapi? Akiwa juu ya maji. Alinena ujumbe wa maji, inahusiana na maji. Maji yajitenge, pakavu paonekane. Ndipo tunaona mifereji, tunaona matuta yanaitwa milima. Alafu mifereji kaanza kupigwa, miporomoko na mabonde, kaikusanyika maji, akaita bahari, akaita ziwa, akaita mito, akaita kadhalika. Alafu pakavu pakaonekana. Amen. Lakini sehemu kubwa ya maumbile hapa chini ilikuwa ni maji.
Sehemu ya sura ya hapa chini, kwa maana maji yalikuwa yamefunika pote, ardhi yote. Sasa alipokusanyika yabidi kuwe na sehemu ikaliwe na maji. Kwa hiyo ka ardhi katakuwa ni sehemu ndogo, kwa maana wingi wa maji itabidi uchukue nafasi kubwa. Tutaona baadaye. Mungu atujalie sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Niko na ujumbe wa mtoni. Amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa aya 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mstari wa 10. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Lakini nakuuliza sasa, lakini kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kutenganisha nuru na giza, kutenganisha maji na maji, kutenganisha maji na nchi kavu. Mungu alikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Nabii anasema yeye alikuwa na jambo la siri kule chini ya ardhi. Chini ya ardhi alikuwa amepanda mbegu mbalimbali, lakini zilikuwa gizani, zimefunikwa na maji, nazo zilihitaji kuangazwa na nuru ya jua zipate kuishi. Haleluya! Yeye alitaka kitu fulani kule kwenye ardhi, ndio kitu muhimu. Kwa hiyo shughuli yake yote hapa juu, kusema nuru itokee, maji na maji yajitenge, nchi kavu na maji yajitenge na kadhalika. Kumba na winda kwenye ardhi alishapanda mbegu, anataka adhihirishe hapo. Haleluya! Kila wakati Mungu akitokea, haleluya, atatembea juu ya maji. Na maji ni nini? Kiunabii kwa namna nyingine ni jamaa, lugha na mataifa. Kwa akitokea atatokea kwa jamaa, lugha na mataifa. Atatokea duniani juu ya maji. Mungu ametokea kizazi hiki juu ya maji na akasema kuwe nuru, na nuru ni ujumbe wa saa, neno lilodhihirishwa. Huu ndio mwanga mkuu unaozidi mianga. Ujumbe wa saa ni nuru, unazidi mianga yote. Ikisha kuangazia hii nuru, vikoroboi vya kujitengenezea vinafifia, mianga yote ya kujitengenezea inafifia, nuru zingine zote, elimu zote, nini, fahamu zote za ulimwengu hazina maana. Inabaki ni message inatawala. Ujumbe wa saa ndio unatawala ndani ya maisha yetu. Kinachotawala kuliko vyote ni ujumbe wa saa. Hiyo ndio nuru ya wakati, neno lilodhihirishwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Neno lilodhihirishwa ndio nuru ya wakati. Amen. Neno la ahadi likifanywa wazi, likitimia ndio nuru ya wakati. Huu ujumbe ni nuru ya wakati. Kwa amekuja tena kaita nuru itoke gizani. Giza, nuru jitenge na giza. Nuru imejitenga, ujumbe umejitenga kabisa na kila propaganda ya dunia hii. Na sasa tunaiona nuru inajitegemea. Na nuru kazi yake nini? Kuangaza, ili usijigonge gonge, ili usipapase papase, ni kuweka wazi mambo. Ilipoangaza kwa mara ya kwanza kwenye maumbile, ndipo vitu vilijikuta vimepotea mahali pake. Hata hii dunia unaiona ilikuwa imepotea kwenye obiti yake. Hata nyota zilikuwa zinawayawaya, zinagongana gizani, hazijui zisimame wapi. Nuru ilipoangaza kila kitu kaona wapi kinapaswa kiwe. Oh, haleluya! Nuru ilipoangaza hapa ndipo tunajua tunapaswa tuwe wapi. Tunaona Katoliki iko wapi, Moravian iko wapi, Assemblies iko wapi, na waaminio wako wapi. Nuru ya wakati. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Maji na maji yakajitenga, ulimwengu na ulimwengu, kikundi na kikundi. Ndio maana tumetoka kundi kama kundi, kundi na kundi vikatengana. Amen. Ndipo anakuja sasa, maji yakusanyike mahali, ulimwengu uende mahali pamoja, pakavu paonekane, kanisa likaonekana. Kanisa ni nchi kavu. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka, ni yenye baraka. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Popote palipo na nchi kavu, kanisa la waaminio kuna baraka, baraka za ujumbe. Na Mungu lengo lake Kapate nchi kavu, alafu aachilie jua alosema iwe nuru liangaze juu ya ardhi. Kulikuwa na mahusiano ya kitu kilichoko ndani ya ardhi na ile nuru. Kuna mahusiano, haleluya, ya kitu kilicho ndani ya kanisa hili na nuru ya wakati na ujumbe wa saa. Una mahusiano na mioyo yenu. Chini ya ardhi kulikuwa na mbegu. Mbegu zilizochaguliwa kabla kwa misingi ya dunia leo ziko chini ya ardhi. Na ardhi hii ni kanisa. Kanisa lina watu waliochaguliwa kabla kwa misingi ya dunia. Amen. Ndipo Mungu akaachilia jua la kale. Na maanisha ile jua lilolinena likaangaza juu ya, ikaweka mionzi juu ya ardhi yenye unyevunyevu, ardhi yenye maji maji. Haikuwa kavu kavu ya kuleta vumbi, ilikuwa ni kavu ya unyevunyevu. Maji ndio yametoka hivi karibuni. Kwa ardhi ni tepetepe, ina unyevu wa kutosha. Ilihitajika unyevu wa kutosha ili kufanya kitu fulani kitendeke kwenye ardhi. Tunahitajika unyevu wa kutosha, tuwe na upako wa kutosha, tuwe na roho wa Mungu wa kutosha kufanya mbegu ziote, kufanya mbegu ziishi. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mbegu muda wote zilikuwa chini ya maji na zimefunikwa na kifusi na zimefunikwa na giza. Mbegu muda wote zilikuwa hivyo. Ndivyo mlivyo wateule. Muda wote mlikuwa mmefunikwa na giza la dunia hii. Mlikuwa kama wana wa kuasi, lakini nyinyi sio wana wa giza. Ninyi ni wana wa nuru. Na zile mbegu chini ya ardhi zilikuwa ni za nuru. Japo giza ilikuwa imezionea, ilikuwa imezifunika, lakini zenyewe sio za giza. Ilibidi Mungu aite nuru. Haleluya. Atenganishe maji, alete ardhi, kisha kile cha chini kinahusiana na nuru. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Mnaona jinsi Mungu anavyotenganisha mambo. Na anatenganisha mambo hivi ili kila kitu kae sawa sawa. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Oh, jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo kulikuwa na kitu kiko kule chini, na hicho ilikuwa ni mbegu alizokuwa amezipanda kwa siri huko nyuma. Hata hakuna anayejua alipanda lini. Hakuna mtu ambaye atasoma Biblia ajue Mungu alipanda mbegu lini chini ya ardhi. Alisema tu nchi na itoe. Sio kwamba ndiye alikuwa anaweka, alikuwa alishaweka tayari. Leo anapokuja na ujumbe wa nuru ya Malaki 4, anasema tokeni, manake wamo. Tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni, tokeni, manake mmo tayari, mumo humo ndani, tokeni. Na hapa kaita tu kwamba zile mbegu tokeni, tokeni mbegu, tokeni. Zikaanza kutokea, zikaanza kutokea, zikaanza kutokea. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Nina message ya mtoni, nina message ya majini. Hii ndio message ya majini. Vyote vinatoka majini. Dunia imetoka majini, mbegu zimetoka majini. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Oh, haleluya. Nakwambia ndugu yangu, kila chochote chenye uhai kwa mbegu za asili kimetokea ndani ya maji. Hata miili yetu hii imetoka ndani ya maji. Hata kiumbe kinapoumbwa tumboni chenyewe ni maji maji, kinaanza na maji, kinajiumba ndani ya maji, kinaumbika ndani ya maji, kikizaliwa kimetoka majini. Haleluya. Amen. Hata Yesu alipokuwa na kufa msalabani, kitu cha kwanza alichotoa ni maji. Maji kwa ajili ya kanisa lake, kisha damu, kisha uhai. Maji wapendwa, maji. Roho na bibi harusi wasema njoo, yeye asikiaye na aseme njoo, yeye aliye na kiu na aje, aje ayatwae maji ya uzima bure. Oh, haleluya. Amen, amen, amen. Msidhani mimi ni kichaa. Naelewa ninachonena. Nimevuviwa kusema. Nimevuviwa kusema. Neno limekuja majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Mtoto anazaliwa majini. Kiumbe chote kinazaliwa majini. Mbegu zinazaliwa majini. Mahindi ukipanda yanatoka majini. Kila kitu kinatokea majini.
Mungu nabariki sana. Amen. Haleluya. Oh, haleluya. Uumbaji wote ulifanyika kwenye maji. Maji. Tunaambiwa hivi, asilimia kubwa ya sehemu ya dunia ni maji. Sayansi inatuambia ni 75%. Nabii anasema ni 80% na kitu. Unamwamini sayansi au Nabii Branham? Nitakusomea kwa nabii. Kwa maisha ya mwanadamu tunaambiwa kwenye mwili wa mwanadamu 75% ni maji. Nabii anasema hapana, ni 80% na kitu ni maji. Na akasema hakuna kinachoweza kuishi nje ya maji. Nabii amesema, nitasoma. Na amesema 80% na. Hii dunia sehemu ya maji 80% na. Mwili yetu ina maji 80% na. Sio 70 na. Tunakataa sayansi, tunachukua neno la Mungu. Sayansi inasema mwanadamu anatokana na nyani. Mungu anasema mwanadamu anatokana na yeye. Ametoka kwenye neno lake. Mungu ndiye amemuumba mwanadamu. Kwa hiyo unachukua sayansi au unachukua kile Mungu amesema? Jina la Bwana barikiwe sana. Neno la kila mtu liwe uongo, la Mungu liwe kweli. Unasema unaweza kunisomea hiyo nani ndugu ya tano? Ndio maana ya huduma. Kwa hiyo mnaokataa huduma tano mnajiweka mahali pabaya. Kwa sababu Mungu alileta nabii akanena neno ni la kibiblia. Inahitaji huduma ikulainishie ili ulione kwa level yako. Tunachukua nabii tunasikia kwa wote kwa ajili tusitoke kwenye ono, tusihame kwenye ujumbe. Yabidi tusikize kanda ili tusihame kwenye ono la ujumbe. Lakini haijazuia huduma tano. Huduma tano ziko kukusaidia. Humo humo kwenye kanda kuna mambo yamesemwa yanayohitaji huduma ikusaidie. Kama ungesema ni kusikiza kanda wote inatosha, huduma aliweka za nini? Na ameshajibu hilo kwenye ujumbe wa Ibrania. Unasema sihitaji mwalimu na Roho Mtakatifu. Basi aliweka mwalimu wa nini? Aliweka mchungaji wa nini? Aliweka mwinjilisti wa nini? Kama Roho Mtakatifu anatosha, kama kusoma Biblia kunatosha, kama kusikiza kanda kunatosha, aliweka hizi huduma tano za nini? Aliweka hizi huduma tano ili, haleluya, zimkamilishe mtakatifu na kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kazi ya wale waashi kule Palestina ilikuwa ni kujenga yale mawe. Mawe yasingejijenga yenyewe. Haijalishi kulikuwa na upako na uvuvio usio wa kawaida, ilihitajika watu wa kuyashika hayo mawe na kuyajenga. Na leo Mungu ameweka watu maalum wa kujenga hayo mawe ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe, mpaka sisi sote tukapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kinachofanya hivyo nini? Huduma tano za kweli. Sio huduma tano zilizojiweka. Huduma tano zinatoka kwa Mungu kwenye mkono wake, kama wale wajumbe walivyotoka kwenye mkono wake. Na Bwana anasema huduma tano ni mavazi ya ndani ya Mungu. Sio mavazi ya nje, mavazi ya ndani ya Mungu. Vazi la ndani la Mungu ni huduma tano. Unadharau jambo hilo? Wewe unadharau jambo hilo? Alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa, naye akatoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Amina na amina. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Paulo akaagiza Timotheo, weka mzee kila kanisa, na mzee ni mchungaji. Kanisa haliwezi kutembea bila mchungaji, na basi kondoo hajiwezi bila mchungaji. Pamoja na kwamba tuna mchungaji wa kiroho kwa maana ya Roho Mtakatifu Yesu Kristo mwenyewe, lakini ameweka mchungaji wa kuonekana.
Mchungaji mwenye mwili atakaye kutembelea, utakaye pia mwendea umuulize na maswali na akujibu, pamoja na roho mkuu wa kila kizazi ameweka nabii kama mchungaji mkuu, nabii wa kizazi. Wewe ukasema Roho Mtakatifu inatosha, inahitajika nabii anayetembea kwa miguu miwili. Ndivyo ilivyo na ujumbe. Pamoja na tuna sauti ya kanda, haleluya, tuna jumbe, tunahitaji mchungaji na huduma za kawaida. Tunahitaji shemasi, tunahitaji mdhamini, tunahitaji mchungaji halisi, mwanamke anayeonekana, na huduma zingine na mwinjilisti na mwalimu na kadhalika. Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ndio mwalimu, lakini tunahitaji huduma ya kiwalimu iliyo ndani ya mtu, iliyovaa mwili. Oh, haleluya! Mnampenda? Mko vizuri? Mko tayari? Ni asubuhi ya leo neno limetujia kutoka mtoni, kutoka kwa Nabii Branham, kutoka mto Ohio, limetujia. Na zaidi ya hapo nitakuonyesha mto ni nini. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwanza turudi hapa kwenye ujumbe wa kiu. Usikie nabii anasema kwamba asilimia ngapi kwa mwanadamu ni maji. Na ilivyo asilimia kwa mwanadamu ndivyo ilivyo asilimia kwa ardhi. Kwa sababu udongo, mwanadamu ni sehemu ya udongo. Yale yaliyo kwenye mwili wako yako kwenye ardhi. Oh, haleluya. Ujumbe wa kiu utaisoma nyumbani. Aya 46. Kiu 46, thirst. Aya 46. Wewe ni asilimia 80 na kitu maji na petroli kwa vyovyote. Hiyo ni Branham anasema. Amen. Mnampenda? Maji yanahitajika karibu kwa kila kitu. Maana hata nchi kavu iliyobaki inahitaji maji. Pamoja na kutenganisha maji na nchi kavu, bado hii nchi kavu alihitaji pate maji mara kwa mara ili iendelee kuotesha vitu vilivyoko ndani. Ndio maana ya mvua kunyesha mpaka leo. Mvua inanyesha ili vitu vyote, na mvua ni maji. Kwa hiyo vyote vinategemea hapa hapa. Bila maji tunakufa. Viumbe vyote, sio sisi tu, hadi wanyama, hadi wadudu, hadi mimea, bila maji kifo. Maji ndio kitu muhimu. Ukiugua, kitu cha kwanza hospitali ni nini? Na Bwana anasema unaweza kaishi muda mrefu bila chakula, lakini huwezi kaishi muda mrefu bila maji. Na kusomea nayo kwa nabii kwamba huna njia kuishi muda mrefu bila maji. Sasa hata Yesu alifunga siku 40, alikuwa anapata maji kidogo. Nitakusomea. Tuna nabii, tuna nabii. Ukiwa na nabii hupotei. Ukiwa na nabii una nuru ya wakati. Nabii ni jicho. Ukiwa na nabii una raha. Yaani huna wasiwasi. Hey. Jamani mwenzenu, mimi nina nabii. Kwa huduma yangu ina mategemeo sana. Kama kuna huduma ya kutegemea ni ile inayomjua nabii, inakusomea nabii, inakwambia nabii anasema hivi. Nabii wa kweli aliyethibitishwa. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Maana hata nchi kavu iliyobaki inahitaji maji. Mvua inanyeshea mara kwa mara ili izae uhai juu yake kwa manufaa ya viumbe vilivyo hai vinavyoishi humo, na vyote ushiriki baraka hizo zitokazo kwa Mungu. Sivyo? Hapo tupo. Ujumbe wa lile neno lonenwa ndio mbegu ya asili. Aya 114. Mbegu haina budi kupata maji ipate kukua, ipate kuishi. Sasa hebu tuitie mbegu ardhini. Kama hakuna unyevu ardhini ni mavumbi. Basi haitakulia mavumbini. Haiwezi. Haioti.
Weka mbegu kwenye ardhi kavu isiyo na maji, haioti. Na kunahitajika kiasi, asilimia fulani ya unyevu. Sio unyevu mwingi wala sio unyevu kidogo. Ikiwa kidogo sana itaoza, ikiwa nyingi sana itaoza. Kuna asilimia inayohitajika. We, Mungu ni fundi wewe. Mungu ni fundi. Na basi sema usisome Biblia kupita kiasi, utaharibika akili. Wala usikose kusoma Biblia. Kuna asilimia fulani. Bwana anabariki sana. Tunahitaji asilimia fulani inayohitajika. Joto likizidi sana kwenye yai, kuku akiatamia likawa nyuzi 60, litakufa. Kukiwa na pungufu ya asilimia, kuna asilimia 10, 20, haitaangua. Kunahitajika asilimia fulani zinazohitajika. Nyuzi 40, centigrade 40. Ikiwa hivyo litaanguliwa. Kwa hiyo ni asilimia fulani. Ndivyo na unyevunyevu unahitajika kwenye ardhi. Ndivyo na hali fulani ya kiungu inahitajika kanisani ili mambo yaende. Hatuhitaji michachariko ya kimwili, hilo inakuwa mihemko. Wala hatuhitaji baridi na upole na utulivu, hiyo sio. Tunahitaji asilimia fulani. Jina la Bwana barikiwe sana. Tunahitaji asilimia fulani ya uwepo wa Mungu kanisani, ya nguvu kuchukua watu kanisani, namna fulani ya kiroho halisi iko katikati. Sio mihemko wala sio baridi, ya asilimia fulani. Hatuhitaji sheria sana wala neema sana. Tunahitaji asilimia fulani. Na hiyo asilimia fulani ni upendo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunampenda yeye. Na anajua tunampenda. Na ukimpenda yeye anakupa ufunuo. Ndio uzuri. Kujua unampenda Bwana atakuletea ufunuo. Unajua unampenda na yeye anakupenda. Kwa maana katika mapenzi ndio unapata siri ya mapenzi ya mwenzako, ni katika mapenzi. Na basi huna budi kupendana na Mungu ili upate siri zake. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Kama hakuna unyevu ardhini ni mavumbi, basi haitakulia mavumbini. Haiwezi. Haina budi kuwa na asilimia fulani ya unyevu, la sivyo haitakuwa. Hiyo ni kweli. Andiko huua, roho huleta uzima. Unaona, sasa lazima iwe na unyevu ipate kukua. Kwa hatui na andiko tu, tunabidi tuwe na roho wa kuuisha hilo andiko, ndipo tuna uzima, ndipo kanisa linakuwa. Kanisa haliwi la maandiko tu, mafundisho ya kiakili na Ukristo wa kiakili, wa kimwili. Tunahitaji asilimia fulani. Amen. Neno lilohuishwa na nguvu za Mungu linakuwa hai, na hayo ni maji. Huwa inageuka inakuwa maji. Neno likihuishwa na roho ni maji, kulingana na somo letu tulionalo sasa hivi. Yeye aliye na kiu na aje ayatwae maji ya uzima bure. Maji ni neno la Mungu lililofanyika mwili, neno lililo na Roho Mtakatifu, neno lenye upako ndio maji. Yesu akasimama kwenye siku akasema, aliye na kiu na aje kwangu anywe. Afu yeye mwenyewe ni maji ya uzima. Sasa mimi ndimi chakula cha kweli na kinywaji cha kweli. Yeye ndio kisima cha uzima. Mungu atujalie sana. Tutaisoma hiyo, tutakwenda tu. Bwana anawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haya, 46 kiu 46, bado niko pale. Miili yetu ya kawaida haiwezi kuishi bila maji, itakufa. Viumbe hai haviwezi kuishi bila maji, vitaangamia.
Hautaishi kwa muda mrefu, unaweza kuishi muda mrefu zaidi bila chakula kuliko unavyoweza kuishi bila maji. Maana unaweza kufunga kwa siku 40. Yesu alifanya hivyo nadhani bila ya chakula, bali hungalidumu muda huo bila maji. Hiyo hapo. Na basi sema huna njaa kudumu muda huo siku 40 bila maji. Kwa hiyo unaona? Hiyo ni Branham. Kwamba siku 40 Yesu alifunga akiwa na maji kidogo. Chakula tu ndio alikuwa hatumii. Nani angejua bila nabii? Faida ya nabii. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Tunafurahi. Hey. Mnampenda? Amen. Ha. Ujumbe wa Nuhu ulianza kwenye maji. Amen. Ujumbe aliohubiri Nuhu, alihubiri ujumbe unaohusiana na maji. Kajenga safina itakuwa juu ya maji. Watu watoke waingie kwenye safina wapone na gharika ya maji. Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe wa maji. Amina. Waliokubali waliokolewa kwenye safina. Maji hayo yakawaokoa, maana wakaelea juu ya maji. Na maji hayo hayaliokoa wengine yaliangamiza wengine waliokataa. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa maji. Ujumbe wa majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Ujumbe wa Musa ulianzia, safari ya ujumbe wa Musa ulianza majini. Safari yao ilianza majini. Safari haikuanza Misri. Safari ilianza pale bahari ya Shamu. Na nitakusomea. Sio kwamba nasema tu, nitakusomea kwamba ili uwe wa Musa ilibidi upite kwenye maji. Bila kupita kwenye maji wewe sio wa Musa. Kule Misri kila mtu alikuwa anamsikia. Kila mtu angeweza kumsikia, kila mtu angeweza. Lakini ili uwe wa Musa ilibidi umfuate utoke Misri, na safari inaanzia bahari ya Shamu. Ndipo safari inaanzia, na wote waliopita kwenye maji wakawa wa Musa. Ujumbe wa kwenye maji. Jina la Bwana barikiwe sana. Wakorinto wa kwanza 10, isome kwa Biblia uone kama sio kweli. Amen. Wote wakapita kati ya bahari. Bahari nini? Maji. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wakabatizwa wawe wa, na ili wawe wa Branham inapaswa ubatizwe. Amina, katika maji na katika wingu, ujumbe wa saa. Unaamini nguzo ya moto. Ubatizo katika maji na uamini nguzo ya moto. Nguzo ya moto ni ujumbe wa saa. Tumebatizwa tukawa wa Branham katika maji na katika ujumbe. Hatubatizwi kwa maji tu, pia na ujumbe tunafuata. Ndipo tunakuwa wa Branham kwa kufuata ujumbe, na ujumbe ni nguzo ya moto. Kwa haishi kubatizwa tu. Kwanza inabidi ubatizwe vile amehubiri ubatizo. Hata kama ulishabatizwa huko madhehebuni sio na nini, na unamwamini Yesu sawa, lakini hujabatizwa kwa ubatizo uliohubiriwa sasa hivi. Inabidi urudie ubatizo ili uwe wa ujumbe, ili uwe wa Branham. Lazima ufuate vile Branham amesema. Huenda ulibatizwa kwa maji mengi, lakini kwa vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Baba amesema huo ni ubatizo haramu, ni batili. Huo hauko kwenye maandiko. Hakuna mahali popote mtume yote amebatiza mtu yeyote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema nionyeshe mtu yeyote kwa Biblia hiyo kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna. Ubatizo huo haupo. Kuna ubatizo tu ambao utarejeshwa tena siku za mwisho, kama ule ubatizo wa mitume waliofundishwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Huu ubatizo unaokuja kwa njia ya Branham ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ukishabatizwa hivyo ndipo ufuate ujumbe. Hubatizwe hivyo ubaki madhehebuni. Hubatizwe hivyo ubaki ni kikundi kinajitegemea.
Unabatizwa, unafuata wingu. Wakabatizwa. Haleluya. Narudia tena. Wote wakapita kati ya bahari. Hayo ni maji. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika maji na katika bahari. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hivi ndivyo tunavyokuwa wa ujumbe. Tunadumu na ujumbe. Tunabaki tunasikiza Nabii Branham peke. Tumeshabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi na tunafuata ujumbe. Hilo ndio wingu tumebatizwa ndani yake. Amen. Huna budi kuambatana nasi kwenye hii safari. Safari ya waaminio inaanza wapi? Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Na leo tadumu kwa mafundisho ya Branham. Mtume leo ni Branham, nabii leo ni Branham, Yesu leo ni Branham, nabii leo ni Branham, Mungu leo ni Branham. Wala nisikukwaze. Wewe utakayesikia kwa njia ya YouTube unielewe. Usije ukasema nasema Branham ni Mungu. Utakuwa umenipata makosa. Na sasa kile nabii amesema ni Mungu amesema. Kwa ukimfuata Branham unamfuata Mungu anachosema. Kwa maana Mungu huzungumza nyuma ya ngozi ya mwanadamu. Agent wa Mungu ni mwanadamu. Mungu hutumia nabii kila wakati. Nabii akinena ni Mungu amenena. Amen. Bipo anasema Mungu aliwaza, Branham akanena. Jina Bwana barikiwe sana. Na neno ni nini? Ni wazo lililotamkwa. Mungu aliwaza, Branham akanena. Tukapata neno. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Tunamshukuru Bwana Yesu Kristo. Mpeni makofi ya sifa. Oh, haleluya. Amen. Tumeona ujumbe wa Nuhu majini, ujumbe wa Musa majini. Amen. Nampenda. Watu wakawa wanaangamia jangwani, wamekosa nini? Maji. Haleluya. Akaenda kunenea mwamba, akaupiga. Ile fimbo ilikuwa ni fimbo ya hukumu. Mungu aligeuza ile fimbo ya Musa ikawa fimbo ya hukumu. Alikuwa akinyosha hivi inzi kule Misri ni fimbo ya hukumu. Kinyosha hivi vyura wanatokea. Kinyosha hivi pigo linatokea. Na sasa hii fimbo ikachapa maji yakajigawanya. Fimbo hii kaja. Haleluya. Ilibidi apige mwamba. Alikuwa ameambiwa nena, akiwa nabii akatenda vile nabii anapaswa kutenda. Kwa kawaida kama vile kosa, lakini hivyo ndivyo alikuwa anataka. Yeye ni nabii. Ilibidi apige mwamba kwa sababu alikuwa anatabiri Yesu atakufa. Asingepiga, asingetabiri Yesu atakufa. Na basi ile fimbo ilikuwa ni fimbo ya mauti, fimbo ya hukumu. Ilibidi apige mwamba kuonyesha mwamba ni Yesu, na atapigwa na kifo. Atapigwa na hukumu za Mungu. Naona nabii hakoseagi. Chochote anachofanya hata kama kosa ni neno la Mungu. Ndio maana yeye ni nabii. Mungu amesema unene, yeye akajua huu sio wakati wa kunena kwenye mwamba. Ninatabiri mwamba utapigwa. Hasira zikampanda kapiga mara mbili. Mungu akasema hapo hapana. Hafi mara mbili, ni mara moja. Ulivyopiga mwa kwanza ni sawa, hii ya pili unabeba mwenyewe. Amen. Na Biblia inasema ilibidi Musa asifike nchi ya Kanani. Ilikuwa aishie pale, kwa hiyo ibidi kuwe na kiboko cha kumpiga, kujipiga mwenyewe ili aishie pale, ili Roho Mtakatifu aje achukue ukanda, Joshua achukue ukanda pale. Na Yesu ilibidi afe Kalvari, apae, afu Roho Mtakatifu aje siku ya Pentecost. Kwa kila kitu ni mifano na vivuri, hakuna makosa kwa nabii. Kila kitu kitendeka ni kwenye line ya Mungu. Nabii hakosei. Haleluya.
Nampenda Bwana Yesu Kristo. Tuko mahali penyewe. Wapenzi, mnaiona nuru ya wakati? Unapoteaje? Mnaona ujumbe ulivyo wazi mioyoni mwenu? Mnaona jinsi mambo yalivyo wazi? Unapoteaje? Hii inathibitisha ninyi ni wana wa ile nuru. Ninyi ni wateule wapenzi. Ishini maisha ya nuru, msiishi maisha ya giza. Tengenezeni maisha yenu, ninyi ni wana wa ile nuru. Mungu hatawaficha hata jambo hili. Kwa huduma yangu ni agizo. Mimi na agizo kwenye huduma yangu ndogo. Kama mtakuwa mwaminifu ukisoma neno na kuomba, nitakufunulia siri zilizoko ndani ya. Yeye aliniahidi, mimi ndio huduma yangu. Kwa ukiona kuna siri zinafunuka usishangae. Mimi huo ndio wito wangu. Wala usilinganishe huduma yangu na mtu mwingine. Na mwingine naye kuna namna Mungu amemwita. Mwingine amemwita ni mwalimu, naye atakuwa na huduma ya ualimu namna fulani. Kila mtu Mungu amempa kitu fulani cha kufanya nacho kazi. Kwa mimi wito wangu, agizo alinitokea akanizungumzia. Mchana, sio nimelala. Ni mchana, niko bustanini, napalilia mahindi bustanini, mke wangu yuko mstari mmoja, mimi mstari mwingine. Nami napalilia, njaa imeniuma, nakata mgagi. Mgagi ni kama ule mua, ni ule nini, shina la mhindi ambalo haijaweka mtoto. Ndipo abidi ulikate, ukwanyue ule kama mua, upate sukari kidogo, upate nguvu. Nami nitaka nifanye hivyo. Wakati nikikata mgagi, nishushe mkono nichukue, napigwa shoti ya umeme. Lakini sio ya kuumiza. Lakini ile ya kufanya zi. Sasa nini kinanipiga ganzi hii? Ganzi fulani hivi. Nitaka kupeleka zi paka mara tatu. Nikaacha kupeleka mkono, nikaanza kuangalia nini kinanipiga shoti, maana ni hewani tu. Mara rangi saba zinajifunua. Hizo hapo. Rangi saba hizo hapo. Rangi halisi saba zimepiga mraba mpaka kwenye mgagi nilioukata na kwenye majani. Miraba hiyo imekata upinde wa mvua kabisa. Nami mwaka juzi juzi nilisoma kwamba Mungu akikutokea kwa upinde wa mvua amefanya agano na wewe. Nikajisikia vizuri. Nimemuona kwenye upinde wa mvua mara mbili kwenye huduma yangu. Mara mbili. Ya kwanza hiyo nilimuona kwenye majani hayo. Ya pili nilikuwa naugulia, niko nyumbani naumwa. Nami nilikuwa natafakari tu mambo ya Mungu. Mara mbele zangu ikatokea kitu. Sio kwamba nimelala, niko macho hivi. Duara zuri la utukufu la ajabu likafanya juu, likaanza kuja hivi. Alafu sura katikati haitulii. Ilikuwa inafanya hivi. Haijatulia. Mara ikatulia kabisa. Namuona yeye akiniangalia na macho ya huruma namna hii. Nikafunika uso wangu. Huwezi kuvumilia Yesu kukuangalia. Huwezi kuvumilia. Macho yake yamejaa huruma, hata kama hajakusemesha ni kama amekusemesha. Nijisikia duni, nikajisikia mtu mdogo sana, nisiyestahili. Nikainamisha uso wangu, machozi akanitoka. Na kuja kuinua macho hivi nakuta ametoka. Nimemwona mara mbili kwenye hiyo alama hizo. Sasa turudi hapa. Hiyo miraba miraba imechapa hivyo. Nini hii? Wakati huo nishafahamu mambo ya kiungu. Sikumwambia biara, nikachomoka kimya kimya, nikaenda ndani kwa mahindi kwa ndani, nikainua mikono. Sikuwa nimesoma kwa nabii kwamba unaweza kuomba maombi maalum kuelekea mashariki. Sikuwa nimesoma hivyo. Lakini wakati huo nilitenda jambo hilo bila kufikiria, sikujua. Nafikiri aliniongoza tu yeye. Nikapiga magoti, nikanyosha mikono kuelekea mashariki, nikaanza kuomba rehema. Namuomba anisamehe. Wakati nikifumba macho hivi naiona kule nilikoiacha. Hebu niambie ni nini hiyo? Nimefumba macho naangalia hivi, huku naiona kule. Ikajitoa pale pokuwa, ikajiviriga hivi, naiona kama upepo kisusuri. Hiyo hiyo ikaja mbele zangu. Ikaanza kufanya hivi. Inaviringika hivi. Alafu inanisemesha kwa sauti ya kibinadamu. Nikasikia, mzembe wewe, mzembe wewe. Sauti yake ya bezi ina mtetemeko. Mzembe wewe, husomi neno wala huombi. Unafanya kazi za kilimo kuanzia asubuhi mpaka jioni, umechoka. Huwezi kusoma, huwezi kuomba. Ungekuwa unaweza kusoma na kuomba, ningekufunulia mambo ya siri na ya kirindi ya kiroho yaliyo ndani ya ujumbe huu. Nikamwambia, naomba unisamehe, sina uwezo, wa kuwa vizuri mbele zako kwa nguvu zangu mwenyewe. Wewe ndio uliyemshika Petro, ulishika manabii, ulishika huduma zingine. Naomba unishike. Nishike mwenyewe, unisaidie. Wakati nalia hapo, mara nikashangaa inafifia, inafifia. Ilipoondoka ndio nikabaki na ujinga wangu. Mafahamu jambo la kiungu likikutokea alafu likiondoka, ndipo unajiona mpumbavu, unajiona mtu duni. Ndio nikabaki najililia mwenyewe. Nikamaliza huduma ya ibada yangu ya binafsi hapo, mpaka nijiweke vizuri. Narudi kwa biara, nimezubaa. Sina uwezo wa kushika jembe tena, sina uwezo wa kufanya kazi nyingine. Namwambia biara, anaona machozi yanatoka, anasema unaona huu mgagi sikula mpaka leo, ulibakagi pale. Sasa unaona mgagi huu nilikuwa nimekata nile. Kuna kitu cha kiungu kimenitokea, kimeniambia maneno haya na haya. Nikamweleza, nikasema ficha majembe, turudi nyumbani. Narudi nyumbani kama mjinga fulani hivi. Tulikuwa na ibada saa 9 mchana hiyo, tukahudhuria ibadani, nikaanza kuwashuhudia ninavyowashuhudia hapa kama jambo tu la kawaida. Lakini haikuwa kawaida. Ilinichukua kama wiki mbili, niko na nyakati za ajabu nilizowahi kupitia za kiroho. Mara naomba mtu fulani aweka mikono juu, nikifanya hivi simshike. Mara naomba nakuja ananishika hivi kama kunitia moyo. Mikono dhahiri, nafanya hivi simshiki. Nikawa na wakati wa ajabu. Mara nuru inawaka moyoni, najisikia inawaka mpaka moyo nafanya hivi. Nilikuwa na biashara fulani mahali fulani, nishindwa hata kuifanya ile biashara. Nikaanza kutafuta mahali pa kuomba, ninaomba ndugu anipe chumba pa kuomba ili nikiomba ile hali initulie. Sikufanikiwa kutulia. Ikanifanyia hivyo kwa vituko mbalimbali, matukio kama wiki mbili. Baadaye nikisoma Biblia hivi naona kitu sijawahi kukiona. Nikisoma ujumbe hivi naona kitu sijawahi kukiona. Hii kitu namna gani? Paka wa leo, paka wa leo, paka wa leo. Aminini wapenzi, labda mseme kitu kilichonitokea ni cha uongo, lakini kimenileta umbali huu na ujumbe wa Branham, ujumbe wa Nabii Branham. Haijawahi kutoka nje ya ujumbe wa Branham. Hata ningewaza mawazo yangu fulani nikosee, ikinitokea inanisaisha, inanionyesha vile ujumbe umesema. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Nikija hapa mjini, nimekuja ni Bwana asema hivi. Kamwe sikuwa na wazo la kuhamia mjini, kamwe. Nilikuwa mwanakijiji typical, nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nafahamu mambo ya kijijini, ya kienyeji yote nayafahamu. Ya kiasili, yani ya kienyeji haya, maisha ya kawaida, ya kishamba. Hivyo ndivyo nimekuwa. Amen. Kwa hiyo ungeniambia kuhamia mjini, nilikuwa najua kuna roho za kimjini, sintaweza kupambana nazo. Na mimi siwezi kwenda mjini, itanichanganya. Sikukubali kamwe. Wale mliokuwa viongozi zamani mnafahamu, wadhamini na mashemasi, vile vikao tulikaa, haikuwa rahisi mimi kuhamia hapa, haikuwa rahisi. Mpaka Bwana aliponizungumzia kabisa, alinizungumzia na akanitamkia kwa sauti ya kwamba sitakupungukia, sitakuacha. Kwa niko hapa hata nikikwama huwa anasema uliniambia hutanipungukia, hutaniacha. Mungu awabariki sana. Amina. Hata mtu anayesema kwamba sijui Helatano na hama nini, ni hame, labda yeye aniambie ni hame. Kama hajaniambia, na mimi naogopaga kufanya kitu cha akili yangu. Natakaga nisikie yeye amefanya ili niwe na ujasiri. Na hapa niko na ujasiri kwa sababu aliniambia amenileta hapa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na kama kuna mahali siri zimefunuka kwa wingi ni hapa mjini. Kwenye kanisa la mjini Sumbawanga hapa ndipo siri. Hata majuma 70 ya Danieli nimehubiri hapa. Nguzo ya moto imetokea mara nyingi hapa. Barabara ya mtaa wa Kiweru, hiyo nguzo ya moto imetokea waziwazi saa 8 mchana. Ikitokea nuru yake, kwa sababu nguzo ya moto ina mitindo, yaweza kuja kama moshi, moshi kabisa, ukungu. Yaweza kuja ni nuru mwanga, namaanisha nuru nyeupe, nyeupe kupitiliza. Kama utaikazia macho inakupasua macho, inapofua macho kabisa. Na inaweza kaja ni moto kama rangi nyekundu njano, iko katikati hivyo, ndio inaitwa rangi ya kaharabu. Umeshaona? Nimeiona katika mitindo yote. Inaweza kutokea ikawa mtu kabisa halisi, na amenitokea hata mimbarani, ananitokeaga mara nyingi sana. Siku moja akanizungumzia kwa mdomo wake, hata pumzi ya kinywa chake ikapuliza sikio, kuonyesha ni mtu dhahiri kabisa kabisa. Sio mimi tu, hata baadhi yenu humu miongoni mmemuona.
Huyo mtu huwa ananitokea. Amen. Nampenda. Amen. Ujumbe wa mtoni. Niko na ujumbe wa mtoni wapenzi. Ningeshuhudia mengi. Nashuhudia hayo, Mungu ananisukuma tu nishuhudie. Kumpa fulani, kumwezesha mtu fulani awe na imani. Amini kwamba siko kujifanya, siko kujipendekeza chochote. La, ni neema ya Mungu iliyonileta umbali huu. Mimi si mchawi. Na Mungu atakushuhudia. Omba Mungu, usiwaze mwanzo kwa sababu utatenda dhambi bure. Omba Mungu kwamba Helatano ni mtu wako au ni kitu ovyo. Mungu, mimi huwa nataka Mungu ndiye akwambie. Hata huwa naambia watu, omba Mungu akwambie mimi ni nani. Omba vizuri atakwambia mimi ni nani. Kama ni mlagai, kama ni mchawi, kama ni mtu wa Mungu, Mungu ndiye akupe majibu. Mimi sina majibu ya kukupa, Mungu ndiye atakupatia. Nikisema nitajipendekeza bure, na mimi sitaki kujipendekeza. Mungu ndiye akwambie mimi ni nani, kama ni waadui ama mimi ni wake. Yeye ndiye aseme. Mama yangu mzazi aliyenizaa yuko hapo. Yeye anaweza kukushuhudia vile nimezaliwa. Naye hakujua kwamba nimezaliwa kwa namna gani. Siku moja niko hapa ibadani, nashuhudia vile nabii amezaliwa. Tunarudi nyumbani, mama ananiambia, ulikuwa unajisema vile kwa nini? Nani alishakwambia? Sasa mimi najishuhudia wapi? Sasa wewe si ndio wakunga walikimbiaga? Sasa mimi tena wakunga walikimbia wapi? Mbona hujawahi kuniambia? Anasema ni zamani hizo ambapo hakukuwa na hospitali karibu. Ilikuwa ni wakunga tu wa jadi. Walikuwa watatu. Wawili walishaondoka, amebaki mmoja. Nami nikafanya safari kumwendea huyo mmoja ambaye alikuwa ndiye mkunga wangu anisimulie. Sasa muda huo mama alishanisimulia akasema, hiyo uliokuwa unasema nuru kuja kwa Branham wakunga wakakimbia na kadhalika, mbona wewe ndio wakunga walikimbiaga na hiyo nuru iliwaka? Sisi zamani hizo tulikuwa tunaita katai, mzimu katai. Hayo wanaitaga mamwene kifipa. Hayo mamwene katai. Anasema iliwakaga, na zamani hizo hata vibatari hamna. Walikuwa nakoka tu moto. Mimi nimezaa kwa nyumba ya matete, ile inakandikwa na nini? Ya miti na kandikwa na nini? Na udongo. Sasa ikamulika moto humo. Sasa ilibidi nifanye safari mpaka kwa huyo aliyebaki kuwa ambaye yuko hai aniambie, na ndiye kumbe alikuwa amenishika wakati nazaliwa. Akaenda kunisema, nimemrekodi, iko kwenye kompyuta yangu, ukija nyumbani na kuwekea umsikie yeye mwenyewe aliyenishikaga nikiwa mtoto mchanga, anaeleza kile kitu kilitokea wakati nazaliwa. Sasa wakati ukizaliwa mtoto analia ngengenge, nuru ifanya pa. Sasa wenzangu wakakimbia, mimi kwa kuwa nimekushika nikashindwa kukimbia. Kwa wale wenzangu waliokimbia wameenda kumuita babu yako na baba yako, wakaja wakakuta bado ipo. Wakaanza kuomba rehema, wakasema huyu mtoto hatakuwa mtoto, kwa nini hiki kitu kiwake? Nikamwambia yule mama bado kinaniwakaga. Akasema hakikuzuru. Nikasema hakinizuru. Nikasema sio kitu kibaya, ni kizuri. Na huwa kinaniambia mambo fulani ya Mungu na mambo mbalimbali kinanifanyia. Sasa hivyo mpaka wa leo. Sisemi hivyo kujilinganisha na nabii, Mungu aniepushe na jambo hilo. Nikahuduma kadogo kanako ninginia kwenye makoti ya Branham. Amen. Kanaendeleza tu ule ujumbe, naamini wote wa Malaki tumezaliwa chini ya ishara. Nabii amesema sisi ni nyota, tumezaliwa chini ya ishara fulani ya kimbinguni. Hata kama hawajaiona wazazi, hata kama wewe hujaiona, ndio maana uko kwenye ujumbe, ulizaliwa chini ya ujumbe huu. Yule malaika alikuwa anawinda, alikuwa anakuinda, ndiye aliyekutungisha mimba kwa mama yako, na ndiye aliyekuchunga wakati unazaliwa, na amekulinda umbali huu hata kama hujamuona. Huwa anaonekana kwa wachache kuwapa mifano, yaani kuwaonyesha kwamba nawafanyia hivyo hivyo wote, ila anajitokeza kwa mtu mmoja ile kuwashuhudia. Wote mko chini ya ishara ile ile. Vile Branham alizaliwa chini ya ishara, wote tuko chini ya Branham. Wote tumezaliwa chini ya ishara vile vile. Nguzo ya moto sio ya Branham tu, ni yetu sisi wote. Mungu nawabariki sana. Sikuwa nimepanga kusema hivyo. Nashangaa mawazo yangu yamekuja hivi, labda ni kumsaidia mtu fulani. Omba, Mungu atakwambia sisi watoto wa Malaki sisi ni nani? Kwa nini tunahubiri ujumbe tunaohubiri? Kwa nini tunampenda Branham tunavyompenda? Kwa nini tunapenda watumishi wa Mungu tunavyowapenda?
Na watu wengine wanazushia uongo, watajibu mbele za Mungu. Wanasema namchukia Joseph, sijawahi kuwaza wala sina wazo hilo zaidi ya kumpenda na kumwombea. Hilo tu ndio nalofahamu. Lakini ninachokataga wanaposema Joseph ni nabii wa sasa hivi, sio nabii wa kizazi. Yeye ni sehemu ya huduma tano, na hiyo sio chuki, hiyo ni kusema ukweli. Nabii wa kizazi hiki mara kine ni huyu. Huduma zingine zaweza kuwa nabii na kadhalika, lakini haziwi nabii wa kizazi. Na Joseph ana huduma kuu ambayo hatuwezi kulingana. Yeye ana huduma kuu, ni Yusufu wa sasa, akigawa chakula dunia nzima kabisa. Hata angekaa hapo ningehubiri hivi hivi kwamba yeye ni mfano wa Yusufu wa kale, lakini yeye sio nabii wa kizazi. Watu wanamuweka sio mahali, wanamuweka mahali sio pake. Ni mhudumu na ni huduma ya ajabu na kipawa kizuri Mungu ametutumia kinachomsaidia bibi harusi sana sana sana. Na Mungu ambariki maisha yake na abariki kazi yake na abariki familia yake na wafanyakazi wake chini yake. Mungu ambariki ndugu yetu Josefu. Kwa hiyo yeyote anayesema vibaya dhidi ya Josefu, Mungu atamjibu kwamba sijawahi kuwa na wazo hilo wala sina wazo hilo. Ni adui akijaribu kuvumisha jambo fulani ili kuvunja ushawishi wangu, lakini shetani alishashindwa. Shetani ameshindwa kabisa. Mungu natusaidie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ujumbe wa mtoni. Niendelee kidogo. Amen. Amen. Kule jangwani walipiga mwamba ukawatokezea maji ili wapate kuishi. Hawasingeishi bila maji. Jangwa la miaka 40 waliweza kusurvive kwa sababu ile nini, mwamba ulikuwa unawafuata na unatoa maji, na wakaishi wakinywa maji hayo, maji yaliyo hai. Na yeye anasema yeye ni kisima cha maji yaliyo hai. Kule hemani, ili makuhani wafai wawe na sifa za kuhudumu, ilibidi waoshwe kwenye maji na nabii wa kizazi. Amen. Walikuwa wanaoshwa. Soma maandiko yote, makuhani, Mungu akaagiza kwamba makuhani wote waoshwe na nabii Musa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Ili Mwisraeli astahili kuingia pale hekaluni, kitu cha kwanza, kama aligusa maiti, kama alifanya nini najisi kwa hali yote ile, ilibidi kuwe na maji ya farakano wanapoingia hekaluni, yako nje. Ujumbe wa maji. Ilibidi wajitakase kwa maji ya farakano. Kila kitu ni maji. Amen. Mnampenda? Joshua alianza safari ya kukabili Jericho kwenye maji, Jordan. Mnamo siku 3 tutaingia. Amen. Kitu kama hicho inamaanisha alisajitakaseni siku 3 tutaingia, sio mnamo siku 3 samani. Jitakaseni siku 3 afu tutakabili Yordani. Yordani kwa imefurika ikatindika. Kwa hiyo walianza ujumbe kwenye maji. Mungu awabariki sana. Elisha alianzia ujumbe wake kwenye maji. Alipopokea roho maradufu kwa Elia na akararua mavazi yake na akavaa vazi la Elia, akarudi hapo kabla hajamhubiri mtu yeyote, kitu cha kwanza akakabiri maji, ujumbe wa majini. Akavua koti, yuko wapi Mungu wa Elia? Maji akagawanyika, akavuka pakavu. Haleluya! Ujumbe wa majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni ujumbe wa majini kila wakati, ujumbe wa majini. Amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Naamani alipona ukoma kwenye maji. Kaambiwa na nabii Elisha, jichovye mara 7 kwenye mto Yordani. Ujumbe wa majini unatutakasa. Tunatakaswa mpaka tunakuwa weupe. Ni maji katika neno. Maji katika neno. Tunatakaswa, tunaoshwa mpaka ukoma unatuacha, dhambi zinatuacha. Amina. Yohana Mbatizaji alianza ujumbe kwenye maji. Branham alianza ujumbe kwenye maji. Mtume Petro siku ya Pentekoste alianza ujumbe kwenye maji. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Amen. Petro huyo huyo akaenda kwa mataifa, kwa Kornelio, ujumbe kwenye maji. Nani aweze kukataza hawa wasibatizwe? Watu waliopokea vile vile Roho Mtakatifu kama sisi. Akabidi aagize wabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Akawaamuru wabatizwe.
Amen. Paulo akapita nchi za juu akafika Efeso. Akakuta kuna kanisa lina shamra shamra. Hayamkini wana roho wa Bwana. Asa mlishapokea Roho Mtakatifu? Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Akaanza ujumbe wa kwenye maji. Amen. Akahubiria mpaka wakaelewa. Walipoelewa wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Filipo yule shemasi kanisani kashukuliwa katika roho, kawa anatembea. Haleluya. Roho akamwongoza akamwambia, sogelea ile gari la yule jamaa kutoka Ethiopia, yule toashi ametoka Yerusalemu, alikuabudu, anarudi kwao. Lisogelee ile gari. Zamani hayo magari yanavutwa na wanyama, mkokoteni ndio ilikuwa gari la zamani hizo. Akasogelea, akakuta anasoma kitabu cha Nabii Isaya. Alipokuwa anasoma kwa sauti, akamwambia, unaelewa na hayo unayasoma? Sasa nitaelewa wapi mtu asiponiongoza? Utaelewa wapi message mtu asipokuongoza? Anasema habari za nani? Zake mwenyewe au za mtu mwingine? Akaanzia na andiko hilo hilo, akaenda nalo mpaka kwenye maji, kahubiri ubatizo na kadhalika. Akaelewa kuhusu mambo ya ubatizo. Wakawa wanaendelea mbele kwa kuwa amehubiriwa ujumbe wa maji. Wakakuta mto, akasema maji si haya. Kama angekuwa hajahubiriwa angejuaje? Ilikuwa amehubiriwa ujumbe wa mtoni. Sasa maji si haya, nini kinanizuia? Wakateremka, akashuka kwenye gari, wakateremka mtoni, akambatiza. Ujumbe wa kwenye maji. Nampenda Bwana Yesu abariki. Namaliza wapenzi, na nimeshaarifiwa na mashemasi hapa, muda umeisha. Namaliza. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Wapo watu kadhaa waliokutana wanawake kwenye maji mtoni. Kwa nini mtoni? Maji. Amen. Elieza alikutana na Rebeka mtoni kwenye maji, jambo fulani katendeka. Haleluya. Yakobo alikutana na Rebeka kwenye maji wakati wananywesha nini wale mifugo yao. Yakobo kwenye kisima ndipo alimtongoza Rebeka. Raheli namaanisha Raheli, samahani. Yakobo akamtongoza Raheli kisimani. Elieza ameongea na Rebeka kisimani. Musa akaenda kumtongoza au kumpata Zipora kisimani. Amina. Bwana Yesu kaja kwa mwanamke yule kahaba wapi? Kisimani. Kwa nini kisimani? Haleluya. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya, mnampenda? Anasema kwenye Mwanzo 24:13, Eliezeri aliomba mwambia, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. 14, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe nami nitaonyesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchaguliwa mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Amen. Ilitimia hivyo hivyo kwenye maji kisimani. Kisima ni nini? Kisima ni Kristo. Kisima ni neno. Kisima ni Biblia. Amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Maji ni nini? Maji ni neno lilotiwa mafuta. Maji ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Maji ni uzima wa milele. Sasa nataka maandiko, ndiyo nakupa. Yeremia 17 mstari wa 13. E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikiwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Amen. Yohana 3:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. 38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Na neno hilo alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa umeona maji ni Roho Mtakatifu. Yesu sasa mimi ni kinywaji cha, mimi ni chakula cha kweli, ni neno. Mimi ni kinywaji cha kweli, Roho Mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana ya mkate na divai, chakula na kinywaji. Mungu nawabariki sana. Amen. Mlijua kwenye bustani ya Eden katikati kulikuwa na mto, na huo mto uligawanyika katika matawi manne. Mnajua mbinguni kwenye kiti cha enzi kuna mto. Kila kitu kina sababu. Na upande huu na upande huu uko mti wa uzima wenye kuzaa matunda aina 12 kila mwezi aina moja, na majani yake ni ya kuwaponya mataifa. Lakini mti wenyewe umepandwa kando ya mto, na mto wenyewe unatoka kwenye kiti cha enzi. Amen. Mnampenda? Neno linapohubiriwa katikati kuna mto. Popote pana neno la kweli la saa, katikati yake kuna mto. Na unapaswa unywe maji ya kwenye mto, kwenye neno linalohubiriwa. Na hayo maji ukinywa ni Roho Mtakatifu. Katikati ya mahubiri ya kweli yenye upako kuna mto wa maji. Ukisikia ukapata vizuri utakuja unywe, na ukinywa unapata uzima milele. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Bustani ya Eden, haleluya, ilipata maji yake kutoka mtoni. Ukitaka kusoma ni Mwanzo 2:10. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kwa vichwa vinne. Haya, mbinguni kuna mto. Sikiliza Ufunuo 22:1. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Kwa Kiingereza hajasema tu mto, amesema and he showed me a pure river of water of life. Na akanionyesha nini? Mto safi wa maji ya uzima. Mto safi. Na Roho Mtakatifu ni roho, na Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mto safi. Mnapenda wapenzi wa Mungu. Amen. Na mwishoni akasema na Roho na bibi harusi wasema njoo. Ufunuo 22:17. Naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na ayatwae, naye atakaye, na yeye atakaye, na ayatwae maji ya uzima bure. Kwa leo maji ya uzima yako kwa nani? Bibi harusi. Roho na bibi harusi wanasema njoo. Njoo unywe. Njoo unywe ndugu dada, njoo unywe kwenye ujumbe tulionao. Kile Roho amesema, Branham amesema. Kile Branham amesema, bibi harusi anakisema. Na wanachokisema tayari kimeshasema kwenye Biblia. Mungu nawabariki sana. Oh, mnampenda mpaka tunafika mwisho. Safari yako ya mwisho hapa duniani utakabiliana na mto Yordani. Unavyoondoka duniani kwenda utukufuni lazima uvuke mto. Safari yako ya hapa duniani pale mtoni utakuta mwenyeji wako. Tunapokufa nabii amesema, nabii ndio huyu, nabii ndio huyu nabii wapenzi, hakuna nabii kama huyu. Tuna neema ya ajabu. Nabii aweze kukuambia hata kwenye kifo kinavyotokeaga. Nabii anaweza kukuambia hata kuzimu kukoje. Afu nabii aweze kukuambia hata mbinguni kukoje. Tunaye nabii aliyeenda kuzimu, anaifahamu kuzimu, anaweza kuisimulia. Alishawahi kwenda kuzimu, hata anafahamu kuzimu kulivyo. Alafu akaenda na mbinguni, hata akarudi tena kuendelea kutuhubiri. Tumehubiriwa na mtu ambaye anajua kuzimu kukoje na mbinguni kukoje. Kwenye lile tukio la Branham kupigwa na bunduki na mwenzake aliyeshika vibaya akaifyatua kwa bahati mbaya, Ikalipua miguu yake yote miwili. Na Branham akabebwa akawekwa kwenye ile nini kile kitanda cha hospitali, huku akifa kwenye damu yake mwenyewe, na akawa amekufa. Wakati wanamfanyia, wakati kabla ya wakampiga yeye nusu kaputi, na Branham Mungu akaruhusu afe kabisa, maana alienda kuzimu. Alipofika kuzimu sasa kule nikaita mama hakuwepo, baba hakuwepo, Mungu hakuwepo. Akasema kuna hali mbaya. Akakuta kuna watu wanaojichora humu, wanajipaka rangi ya kijani humu, afu wanapiga mayowe. Ui, ui, ui. Sorry, sauti imeenda. Ui, wanapiga kelele hivyo. Asa Mungu nakuahidi nitoe huku nitakutumikia. Mungu akaja akamrudishia fahamu. Akakuta yuko hospitali akiwa mtoto wa miaka 11 kama sijakosea, miaka 11. Basi baadaye amekuwa, akapona, amekuwa, ameendelea mpaka akiwa mtu mzima. Alishaoa, miaka ilishapita mingi, wako na mke wake sokoni. Amen. Hilo soko lilikuwa la gorofa. Wakati wanashuka vipandio, na Dameda anaenda kununua kitu fulani, nabii anakutana na wanawake wale alioona kuzimu akiwa mtoto, alafu wamejipaka vile vile alivyowaona. Alafu cha ajabu wakalia ile sauti alisikia, akasikia oi oi, akasema ah. Alisikia kutenguka miguu, akamwambia Meda, endelea na safari, utanikuta hapa. Wewe endelea. Maana aliona kitu cha ajabu. Sasa akajishika, nimekufa tena. Akaona yuko sawa. Kwani naona vile vitu nilionaga kule. Akarudi nyumbani akamwacha Meda sokoni. Maisha ya nabii hayo. Akaenda kwenda kuomba na kadhalika. Mungu akamwambia kuzimu kulishapanda juu. Matendo ya kuzimu leo yako duniani. Unapoona wanajipaka rangi, wanajipaka nyuso, wanajifanyaje, ni matendo ya kuzimu. Wanavaa uchi, nusu uchi na kadhalika, ni matendo ya kuzimu. Na kama ni matendo ya kuzimu, unahubiri ujumbe wa mwisho ambao Yesu alihubiri kuzimu. Na huo ujumbe ni nafsi zilizo kifungoni. Branham akahubiri ujumbe wa nafsi zilizo kifungoni baada ya tukio hilo. Na Bibi harusi atamalizia na ujumbe wa nafsi zilizo kifungoni ambazo haziokolewi. Tutahubiri ujumbe ambao utakuwa hauokoi na tutakuwa tumemaliza. Na Yesu alihubiri ujumbe wa mwisho kuzimu, mahali hawakoki, lakini alihubiri, mimi ndio yule ambaye Musa alikuwa anasema habari zangu. Nuhu, namaanisha Nuhu alikuwa anasema habari zangu. Mlipomkataa Nuhu, mlikuwa mnanikataa mimi. Anahubiri nafsi zilizo kifungoni ambazo haziokolewi. Na ndio huduma yake iliishia. Baada ya hapa akaenda kwa wateule, akapiga hodi kwenye ule mlango. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Akapiga hodi wakati ameshamshinda shetani, ameshampiga shetani, amemkanyaga, amenyang'anya funguo za moto na kuzimu. Huko kuzimu, haleluya. Kwanza amehubiri wale wote waliopotea, alafu mwisho akampiga shetani, akamtandika, akanyang'anya funguo. Alafu Yesu akaja kwa wateule, akagonga hodi. Hodi wapendwa, wapendwa mliopendwa sana na Bwana, hodi. Naweza kumuona mtu wa kale anaitwa Ayubu wa Usi, akasogea dirishani kwenye mlango, akachungulia kwenye pembe ya mlango, kwenye ufa, akasema, mke wangu, nimemwona yule niliyemuona kwenye ile ono, nimemuona niliyesema mtetezi wangu yu hai, mke wangu huyu hapa mlangoni. Naweza kumuona Ibrahim akisema, hebu toka kidogo, toka na mimi nimuone, toka na mimi nimuone. Akafanya hivi. Sasa nimemjua, alinitembelea siku ile, nikampa mkate na nyama. Sara njoo, Sara njoo. Yule mtu aliyesema mbona unacheka, huyo hapa mlangoni. Naweza kumuona Yeremia akisema, na mimi zamani nimuone.
Yeremia akaja akamwona sana, ni gurudumu ndani ya gurudumu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kila mtu alimuona sawa sawa na alivyomtokea kwenye nyakati zake. Wateule wengine wa nyuma kwa sasa, ni nani huyo? Sasa ni mfalme wa utukufu. Geti likafunguliwa ko. Huyo hapa anakuja. Sasa watoto, nimeshashinda, twendeni tuondoke. Akawachukua na miili yao ikaonekana Yerusalemu. Wakaanza kutokea watu wengi wengi wako Yerusalemu. Yesu ameshawatoa. Na wakati anaondoka, aliondoka nao. Mnampenda? Mungu awabariki. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Simameni, simameni. Atito nane mto haji mazuri ya mbingu ya tokea mwangani penye kiti cha Mungu.
Penye kiti cha enzi
Ona mna mto nane mto.
na mtoni mtoni, o watakatifu kwetu ni mtoni,
Haleluya. Watakatifu kwetu ni mto oni, tutakutanika
tuta mtoni penye
ni penye kiti cha Mungu.
cha Mungu.
Haleluya. O tukitembea mto
Toni
na Yesu mchunga wetu, daima tuibadani usoni pake kwetu. Ona mna.
ona tonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni,
Amen. Haleluya. Haleluya. Takatifu kwetu ni mto oni, tutakutanika mto
mtoni
upenye kiti cha kwang'ara sana.
kiti cha Mungu.
Oh, kwang'ara sana mto.
Ng'ara sana mtoni
Oh,
Mwokozi
Mwokozi ni kioo. Oh, milele hatuachani, tumsifu kwa nyimbo.
ani kwa nyimbo, ona tonane mtoni,
Ona na tonane mto ni o watakatifu kwetu ni mto oni, o tutakutanika mto ori kwenye kiti cha Mungu. Sio mbali, o si mbali sana mto.
mtoni,
Karibu, karibu tutawasili mara huwa furaha
yes, na amani ya kweli.
na amani ya kweli. Oh, na mbona Sikiliza, atakuwa akiningojea. Haitanibidi kuvuka Yordani peke yangu. Mara nyingi naachwa na ni mchovu, inaonekana kana kwamba marafiki wangu wote wameondoka. Je, ulipata kufikia mahali hapo? Bali kuna wazo moja linalo nichangamsha. Hiyo ahadi ilikuwa ni nini? Inaufurahisha moyo wangu. Haitanibidi kuvuka Yordani peke yangu. Siku moja tutakuja mtoni, wakati wa kumalizika kwa wakati, wakati mawazo ya mwisho ya huzuni yamepita, kutakuweko na mtu fulani akiningojea ambaye atatunyoshea njia. Haitanibidi kuvuka Yordani peke yangu. Kutakuweko na mmoja, mtu fulani akingoja ambaye atanionyesha njia. Inamisha kichwa chako na moyo wako. Huyo mtu mmoja ambaye ni mwenyeji wako hapo mtoni ndiye anayekushawishi asubuhi hii kupitia mahubiri haya madogo yaliyovunjika vunjika, lakini atayaunganisha moyoni mwako. Mwambie wewe ndiye rafiki wa karibu. Siku moja magurudumu ya wakati ya maisha yako yatasimama. Ubongo hautafanya kazi, macho yatakoma kuona, masikio yatakoma kusikia, ubongo utateketea, utakuwa ICU hapo kwenye chumba mahututi. Mke wako, mume wako, ndugu zako watakuzunguka, hutakuwa na habari nao tena. Lakini kutakuwa na mmoja anakungoja hapo mtoni, rafiki wa karibu, Bwana Yesu. Kwa nini usingempa maisha yako yote leo? Kwa nini usingesema, Baba, nimeishi kwa kusuasua mara nyingi, lakini nimejisahau bila kujua. Najua niko safarini, na muda fulani kikomo cha safari yangu hapa duniani kitakoma. Itabidi niwe na mwenyeji wangu ng'ambo ya pili. Dada, ndugu, jiweke vizuri kuwa na rafiki akupendaye wakati wote atakapokuacha yeye hatakuacha. Wangapi wanasema, mchungaji, mimi hapa nafanya maamuzi, nikutane naye pale mtoni? Waweza kuinua mkono wako? Sasa nimedhamiria moyoni, safari ya kwenda mbinguni itaanzia mtoni. Mwambie niko hapa, nimeamua, najua safari yangu nilikuja peke yangu, nitarudi peke yangu. Nataka nifanye maamuzi ya busara. Sitaki ule Ukristo wa kimwili, ule Ukristo wa nje wa mtu tu kujionyesha kwa watu. Nataka Ukristo unaotoka ndani kabisa. Muamini halisi anaenda mbinguni. Unajisikia hivyo ndugu? Unajisikia hivyo dada? Ungana nami asubuhi ya leo. Ninawalikeni. Nimekutana naye mara nyingi sana. Huyo mtu angojae, huyo mtu atakayeongoza njia, huyu mtu anayetungojea, anatungoja kwa hamu. Mara nyingi ametutokea katika maono, akituita kwa mkono wake, akisema njoni wanangu. Baba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mikono yetu imeinuliwa juu kuonyesha tunakuwekea nadhiri ya kwamba tutakuwa waaminifu kwa ujumbe wako. Safari yetu itakuja hapo mtoni. Maisha ya safari hii yatafikia hapo mtoni. Itabidi mtoni kuwe na mtu wa kutuvusha. Oh, dada, ndugu, kwa nini 2026 usifanye maamuzi mazuri? Kwa nini umekuwa Mkristo nusu nusu? Kwa nini umekuwa Mkristo na sita sita? Kwa nini usiamue moyoni kwamba naacha kudanganya, naacha kuigiza ujumbe, naacha kufanya ya ovyo, niwe mwamini halisi? Mungu mpenzi, msaidie mtu fulani asubuhi ya leo kupitia ujumbe wa mtoni. Niko tu na ujumbe wa mtoni, huo tu ndio kunao. Na leo tumeona mto ni Kristo mwenyewe, ni maji ya uzima, ni kisima cha uzima, ni Roho Mtakatifu. Tukutane naye hapo mtoni. Umeona neno likihubiriwa, kuna mto katikati ya mahubiri, na hiyo ni Roho Mtakatifu. Jalia watu wanywe, nimewaita waje wanywe. Yeye aliye na kiu na aje anywe maji ya uzima. Roho na bibi harusi wanaita, wanasema njoo. Ujumbe wa njoni, njoni wenye kiu wote, Pate kunywa bure kutoka kwenye chemchemi, chemchemi ya mishipa ya Imanueli, mnatokea maji ya uzima. Uhai, uhai wa Kristo, uhai unatoka kwa ajili ya kumjaza mtu fulani. Mungu, yupo mtu angojae, yupo mtu hapa angojae njiani. Wapo watu wanakusubiri. Yesu, kutana nao Bwana. Kuna mtu angojae, anataka pate pumziko, anataka pate burudiko, anataka anywe maji ya uzima. Watu wako jangwani, wanahitaji Bwana, mwamba uwatolee maji, watolee maji wanywe, wapate uzima. Tumeona kila mbegu, kila aina ya uhai inaishi kwa maji. Nasi tuna nafsi ndani yetu zinahitaji maji, kama Daudi wa kale alivyoomba maombi na akaimba wimbo ule, kama ayala aoneavyo mito ya maji shauku, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu wangu. Baba, tujaze, tujaze kwa maji ya uzima, utulize kiu yetu. Baba, makoo yetu ya kiroho yanakauka, yanahitaji maji ya uzima, bubujiko la kiroho. Nguvu za Mungu zishukie watu wanywe maji ya uzima. Njoni mnywe katika jina la Yesu Kristo. Kunyweni kwenye ujumbe, kuna chemchemi ya uzima. Ujumbe una nguvu za kutoa maji ya chemchemi, maji ya chemchemi matulivu yaweze kuburudisha moyo, maji matamu katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni ndugu na dada, haja za mioyo yenu Bwana Yesu asitimize. Mkaendelee kumtumikia Bwana na Bwana atawabariki. Napoachilia kwenye mikono yake mitakatifu, Mungu awasaidie. Mliochoka, mliochoka na maisha haya, jikabidhini kwake, yeye atawatia nguvu. Mnaougua atawaponya. Maji yake ni dawa. Kama ayala anayejeruhiwa akikimbilia kwenye maji, vidonda vinapona. Mkikimbilia kwake, vidonda vyenu vya kiroho vitapona. Oh, haleluya! Asante Bwana, na waachia mikononi mwako wapenzi hawa. Mungu wajalie wajue nini tunachokiamini, washikilie ujumbe maisha yao yote. Ni katika jina la Yesu Kristo naombea,